Yes, mambo vipi mda wetu nguvu, karibu sana bana, tuweze kuzangazia stori zinazogonga vichwa vya habari kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii hapa nyumbani Tanzania. Lakini ishu kubwa zaidi ambayo tutangazia katika siku leo bana ni kuhusiana na ishu ya mtu mzima Goodluck Gozbert ambayo ina trendi kwa hivi sasa, ni trending story number 1 katika platform mbalimbali ikiwemo mitandao ya YouTube ambayo inahusisha na sakata la Goodluck Gozbert kuchoma gari aliyopewa kama zawadi kutoka kwa nabii mkuu GeorDavie ambaye yupo pale akiendesha huduma yake katika jiji la Arusha, huduma ya kiroho bana. Zimezuka stori nyingi na mambo mengi sana kuhusiana na ishu nzima ya Goodluck Gozbert baada ya kuchoma gari hiyo, huku akisemekana zaidi pia amemshawishi mkali wenu ambaye pia alipewa gari kama zawadi kutoka kwa nabii mkuu huyo kuweza pia kuiteketeza gari yake pia ama kuweza kuitelekeza kusikojulikana huko kwa sababu ya mambo kadha kadha. Sasa zimeibuka stori nyingi kwelikweli kuhusiana na ukweli uliofichika ndani ya ishu nzima ya mtu mzima Goodluck Gozbert, lakini bana, hapa tutakugusia dondoo kadhaa kuhusiana na ukweli mzima wa ishu hiyo ulivyokuwa mpaka hatimaye ukweli mzima utakuwa wazi kutokea hapo. Kikubwa subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia yetu popote ulipo. Ya, nafikiri unakumbuka ishu kubwa ilikuwa kuhusiana na pale ambapo GeorDavie alimkabidhi zawadi ya gari aina ya Crown kijana Goodluck Gozbert, ambapo alimuita katika kanisa lake pale katika kanisa la Ngurumo ya Upako katika jiji la A-Town Arusha. Kwa hivyo Goodluck Gozbert alikuwa ni mmoja wa wahudhuriaji katika ibada ya siku hiyo so far. Kwa hivyo aliweza kutunukiwa zawadi kwamba nabii mkuu anamkubali sana na kuweza kuappreciate kila anachokifanya. Kwa hivyo akaweza kumzawadia gari ambayo Goodluck Gozbert amekuwepo akitumia katika safari zake za hapa na pale town, kuweza kuhakikisha anakamilisha mambo yake kadha kadha anapokuwa anafanya harakati zake mjini, basi awe ana usafiri wa uhakika. Lakini ishu nzima mpaka kufikia kuchoma gari ni mara baada ya kukabidhiwa gari ile pale, pamoja na maneno yaliyokuwa yakizungumzwa pembeni. Pengine ilionekana kama maneno yaliyokuwa yakizungumzwa ndo yamefikia hatua ya kumfanya Goodluck Gozbert kuweza kuchukua uamuzi mzito wa namna hiyo. Na hii stori kubwa ni kwamba toka alipokabidhiwa gari hiyo ni kama alikuwa kimziki ameshuka, yani ngoma zake nyingi ambazo amekuwepo akitengeneza kwa hivi sasa hazitrendi kama kipindi kile cha kwanza alipokuwa akifanya ngoma zake nyingi za gospel ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sokoni. Kumbuka alipiga ngoma nyingi sana ambazo zilikuwa ni trending kweli kweli kwenye issue ya gospel. Ngoma kama vile Nibadilishe, zilikuwa ni ngoma zilizofanya vizuri kabisa, yani hauwezi kushindana. Ngoma ambazo kwenye platform mbalimbali za mziki zilikuwa zikifanya vizuri kabisa sokoni. Lakini baada pia kuunganisha na maneno ambayo alikuwa akizungumzwa kwamba baada ya kupokea zawadi ile ya gari ni kama amekuwa hafanyi vizuri kimziki sokoni, na hata akitoa ngoma basi ngoma zake ni kama zimekuwa haziendi pahala popote, jambo ambalo pengine akaisiwa labda nyota yake ni kama imezimwa hivi ama imesinzia, kutokana na kwamba kila anachojaribu kufanya mshikaji ni kama mambo yasogei ama yaendi fulani hivi tofauti na ilivyokuwepo hapo awali. Lakini sasa ni kama alisikilizia jambo hilo, pengine alikuwa haamini katika jambo hilo, pengine hii imekuja sasa kushtua watu, ni kwamba ameonekana akiteketeza gari hiyo aliyopewa, na sasa hii pengine huenda ikahusianisha ukweli wa hili jambo pamoja na hiki ambacho kimekwenda kutokea, kwamba Goodluck Gozbert pengine anahisi ni kama nyota yake imefifishwa kimziki, jambo ambalo linampelekea yeye mwenyewe kuamua kuona kama zawadi hiyo pengine ndio imepelekea Gozbert kufikia katika hatua hiyo. Na ukakumbuka hapo awali Goodluck Gozbert aliwahi kufanya vizuri zaidi mpaka akafikia hatua akawa anafanya performance katika majukwaa ama matamasha ya Fiesta. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapoi wala haboi katika mziki wa gospel, lakini haijakaa sana sasa hivi Goodluck Gozbert ni kama hasikiki kiivo kutokana na issue ambazo pengine haziko wazi sana, lakini ikihusishwa pengine na issue ya kupewa zawadi hii ya gari kutoka kwa nabii mkuu, pengine ni kama imechangia kwake kuweza kupotezwa kimziki hadi kufikia hatua ya kuamua kuchoma gari ambalo alipewa kutoka kwa nabii mkuu GeorDavie pale Ngurumo ya Upako jijini Arusha. Kwa hivyo imekuwa hivyo na imeonekana, na pengine kuna skendo pia zikimuhusianisha kwamba anamshawishi pia mkali wenu ambaye alipewa gari kama zawadi ya gari kama hiyo kuweza kuchoma pia gari yake ambayo na alikabidhiwa kama zawadi. Pengine anahisi kuna jambo ambalo haliko sawa, pengine na yeye pia likaweza likamtukia. Kwa hivyo ukweli wa jambo hili uko hivyo kwamba baada ya kuhisi kama kimziki ameshuka kweli Goodluck Gozbert, basi ameamua kufikia katika hatua hiyo ambayo wengi imewaacha vinywa wazi, wengi wamebaki wanashangaa ishu imekuwaje, mbona ni ghafla sana na si jambo la kawaida kuweza kuchoma gari tena aina ya Crown ambayo watu wanaamini ilikuwa ni zawadi ya milioni nyingi kweli kweli, lakini mwamba kwa nini ikafikia hatua hiyo? Basi ndo kitu kimewashtusha wengi zaidi na hatimaye sasa kupelekea kwanza kuhoji kwa upande wa mambo ya kisheria kwamba ishu nzima inakuwaje, kwa nini unapochoma kitu chako hadharani vile tena pengine kwa kurekodi ama kuchukua picha za video, kuna adhabu yoyote pengine kisheria ambayo inaweza kukumbana nayo? Ndipo baadhi ya wanasheria mbalimbali wameweza kuibuka na kutolea ufafanuzi wa baadhi ya vipengele vya kisheria, namna ambavyo vipo na vinavyoweza kutokea ama kumkumba mtu yoyote anapofanya kitu cha namna ile makusudi. Kwa hivyo ishu nzima ambayo imetokea kwa Goodluck Gozbert, pengine kisheria kama itakaziwa, basi atakutwa na hatia kutokana na baadhi ya vifungu vya kisheria ambavyo vipo na vimeweza kuwekwa wazi, hasa katika sura ya 35 ya makosa yanayosababisha uharibifu wa mali, ambapo baadhi ya wanasheria wamefunguka na kudai kuwa kuna kosa lile pengine ni kosa ambalo adhabu yake inaweza isiwe chini ya kifungo cha miaka 14 au vilevile kuweza kukumbana na kuwajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha pengine ambapo itapatikana ama itathibitika kuna hatia ya ukweli ndani ya kosa hilo. Kwa hivyo hiyo ndo issue nzima, mtu mzima Goodluck Gozbert baada ya sakata la kuonekana akichoma moto gari aina ya Crown ambayo alipewa kama zawadi kutoka kwa nabii mkuu GeorDavie. Nini ushauri wako ama yapi maoni yako kuhusiana na sakata hili kwa kijana Goodluck Gozbert? Pengine unafikiri ni maamuzi sahihi aliyofanya ama huenda ni maamuzi ambayo yamekumbwa na mihemko ama hisia zaidi kuweza kufikia hatua kuweza kuchoma gari la kiwango hicho? Tuandikie maoni yako sehemu ya jumbe hapo, utujuze nini ambacho wewe unafikiria kipo sahihi angekifanya Goodluck Gozbert katika swala hili, pengine kuweza kurudi sokoni kimziki, na kusihi subscribe hapo. Tukutane wakati mwingine, bye bye.